Uhai wa utumishi, uhai wa utumishi upo katika maneno ya maagano. Siku chache hapa nimepata wasomaji wazuri, naomba na leo msicheze mbali, naomba mziandae maiki, alafu nani alikuwa ananisomea mwingine? Ni sasa wewe mweka huyo, nani atanisomea vizuri? Yuko huko? Ehe. Nani mwingine? Ah, huyo hapa. Haya. Ndio. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa utumishi upo katika maneno ya maagano. Uhai wa utumishi upo katika maneno ya maagano. Kwa hiyo kama Mungu ameweka utumishi ndani yako, lazima uelewe wa utumishi, uhai wake, nguvu yake, uzima wake, mafanikio yake yapo katika maneno ya maagano. Kama hutazingatia maneno ya maagano, utumishi wako unakufa. Sikia, yale madawa wanayetoa madawa haya, madawa ya kemikali, madawa gani sijui nini wanatoa, yanapotoka yanaambatana na matumizi ya yale madawa. Kwa hiyo watumiaji wa madawa wanatakiwa wasome maelezo kabla hawajaanza kutumia kwa usalama wao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila dawa inaambatana na maelezo ya matumizi, na huduma unapoipata huduma inaambatana na maelezo na usalama wa hiyo huduma. Kila neema inapokuja inakuja na maelezo yake. Kwa hiyo ukiyakosea maelezo, neema inaondoka, utumishi unakufa, uimbaji unakufa, unachemka kidogo tu, baadaye unaweza ukachemka tu kimwili, unachemka kimwili tu, kiroho kimekwenda. Nini? Agano la ule utumishi ukulifuata. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 14 mpaka 24. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 14 mpaka 24.
Mtu wa Mungu akamkuta ameketi chini ya mwaroni, akamwambia, "Je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?" Akamwambia, "Mimi ndiye." Akamwambia, "Karibu kwangu nyumbani ule chakula." Naye akamwambia, "Siwezi kula pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia." Akamwambia, "Mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile Aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia, usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa utumishi upo ndani ya maneno yenye maagano. Kwa hiyo unapewa utumishi, kuna nguvu ya ule utumishi na uhai wake. Sasa hii kikisa ni habari ya mtumishi mmoja ambaye alitumwa. Haleluya, haleluya. Ametumwa kutoka Yuda. Bwana amemtenga na amemwamini kwamba nenda ukapeleke ujumbe kwa mfalme anayeitwa Yeroboamu, kamwambie, na unapoenda kupeleka ujumbe wa uovu wake na mambo nitakayofanya, masharti ya utumishi ninayokupeleka, usile chakula, usinywe maji, wala usirudie ile njia. Ni masharti matatu: hakuna kula chakula kule, hakuna kunywa maji kule, wala usirudie njia ile ile, nenda nyingine. Wamekubaliana na Mungu anayemtuma. Yeye akaondoka amebeba ujumbe, tena ni kijana ana mzigo na Mungu. Alipokuwa anafika kwenye lile hekalu, akaona mfalme ameshapanda madhabahuni, yuko kufukizia uvumba. Akasema, sikia e madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, nimekuja kutangaza kuna mtoto anazaliwa anaitwa Yosia. Huyu atakapozaliwa hatari, atachinja makuhani walioko hapa, na ishara yake madhabahu hiyo itapasuka. Ikapasuka pale pale pa. Yule mfalme akakasirika madhabahuni, akasema mkamate. Aliposema mkamate, ule mkono ukabaki vile vile umenyoka. Fanyeje? Hamna. Mfalme akajua hapa ni Mungu. Alipoona mkono umebaki vile vile, akamwambia naomba basi umuombe Mungu wako arudishie, anirudishie mkono. Akamuomba Mungu. Alipomuomba Mungu, mkono ukarejea tena, akarudi kwenye hali yake. Mfalme akanyenyekea. Aliponyenyekea akamwambia, sasa naomba uje nyumbani ule chakula nami nitakupa thawabu. Akamwambia, hata ungenipa nusu ya nyumba yako, maana Mungu ameniambia nisile chakula kwenu wala maji wala nisirudi kwenye njia ile. Akamshinda mfalme. Alipomshinda mfalme akamwacha naenda. Alipoenda sasa, na nabii mzee alikuwa anakaa mle kwenye ule mji, watoto wake wakaona yaliyotendeka. Aliporudi wakamwambia, baba, kuna mtumishi ametoka Yuda, ameingia hapa, ametoa unabii, na ametoa unabii madhabahu imepasuka na mfalme amemkuta haya na haya na haya. Akamwambia, mmemwona amepita wapi? Funika njia yako asione maadui. Funika njia yako asione maadui. Mmemwona amepita wapi? Wakasema amepita huko. Akasema nitandikie punda nimfuate. Wakamtandikia punda, akaanza kufuata. Kufika mahali mtumishi wa Mungu amechoka na huduma, amekaa chini ya mti. Yule mtu akasimama akamwambia, wewe ndio mtu wa Mungu uliotoka yule? Akasema ndio mimi. Na ndio uliofanya haya na haya? Ndio mimi. Akasema rudi ule chakula nyumbani kwako. Akamwambia, Bwana ameniambia nisile chakula, nisia.
Biblia haijaandika mengi pale, ila imetuandikia neno moja lina siri yake, imesema nabii mzee akamwambia kijana, sikiliza, na mimi ni nabii kama wewe. Malaika wa Bwana ametokea, amekutana na mimi, amesema nikufuate, ndio maana nimekuja. Mimi ni nabii mzee mzoefu. Rudi ule chakula, Mungu amenituma. Tena amemtuma malaika wake. Baada ya kuona kazi uliyofanya ni ya kweli na itatokea, haiwezekani rudi bila kula. Itakuwaje? Rudi, Mungu amenituma. Akasema sawa, nashukuru. Akarudi. Lakini Biblia inasema yule alisema uongo. Nabii mzee akasema uongo. Huu ni uongo wa nabii mzee. Akarudi, aliporudi akala chakula, akanywa maji. Mtumishi akiwa wako mezani wanakula chakula, anakunywa, neno la Bwana likaja kwa mwongo. Mungu akamwambia, kwa kuwa umekataa kauli ya Bwana, umeiasi kauli ya Bwana, maiti yako haitaingia kwenye kaburi la baba yako. Utakufa, lakini hautazikwa kwa heshima. Bwana alisema usile, wewe umekula. Bwana alisema usinywe, wewe umekunywa. Bwana alisema usirudie njia ile ile, mimi nimekurudisha kwenye njia ile, umekubali. Nikuulize swali baba, fikiri ulikuwa unatembea alafu ghafla unashangaa mvulana au msichana amekurukia nataka kubaki na kupiga ni dhambi. Unafanyaje? Unapiga upigi? Nauliza baba, fikiri umejilinda na wokovu wako, au unashangaa mmekutana ghafla limama au likaa lidada linataka likubaki na kupiga ni dhambi. Unapiga? Sikiliza, piga mahesabu. Huyu nabii mwongo ndiye anatoa ujumbe, ndo aliyeharibu huduma yake, ndo aliyemfikisha hapo, na aliyempotezea uaminifu. Anarudi anamwambia utakufa salama. Mungu anasema hutakufa kwa heshima. Umehalifu. Alikwambia usile, umekunywa. Alikwambia usile, umekula. Alikwambia usipitie njia hii, umepitia. Sasa mabaya yanakuja kwako. Fikiri ukiwa wewe unafanyaje? Hebu piga tu picha kidogo tu kwako. Ukiwa wewe unafanyaje? Mimi nakwambia mambo yanakuwa magumu sana. Lakini nabii kijana hakurusha hata ngumi. Akasema huu unakufa kwa ujinga wangu. Nimemwamini nabii mzee. Yule kijana alijilinda. Angalia gia iliyomwondoa kwenye msimamo. Mimi ni mtumishi kama wewe. Mimi ni mtumishi kama wewe. Bwana amenituma, fanya hivi, fanya hivi. Akafanya, akajua ni mtumishi, fanye. Alipofanya mambo yameharibika. Akaanza kutembea. Baada ya kusikia namna hiyo amekula, akaanza kutembea, anaenda na safari yake. Kufika mbele, simba akatokea. Akampiga akafa. Simba akumla. Akamiacha maiti hapo, wala simba hakumvamia punda. Punda wote, punda na simba wote ni mashahidi wa mzoga. Wote wamekaa pale. Simba akimbii, punda akimbii. Maiti kwa. Uhai wa utumishi, uhai wa huduma upo kwenye maneno ya maagano. Kama Mungu amesema usifanye hivi, usifanye hivi. Akisema usivae suruali, usivae suruali. Akisema usivae eleni, acha kuvaa eleni. Akisema usile kibudu, usile kibudu. Akisema usivae nguo za aina hii, usivae nguo za aina hii. Ndio usalama wa utumishi wako. Haleluya! Uhai wa utumishi haupo ndani ya utumishi. Uhai wa utumishi uko ndani ya maneno yenye maagano ya ule utumishi. Ukiyaharibu umeharibiwa. Hata kama ukiwa umeharibu maneno. Dunia ya leo sio kila mtu anayesema asema Mungu wa kumsikiliza. Ndio maana tunakufundishwa uwe wa kiroho, na ukiwa wa kiroho unapambanua mwenyewe. Maana saa hizi na wasio watu wamegeuka kuwa watu, na wasio watumishi wamegeuka kuwa watumishi, wasio mitume wamegeuka kuwa mitume. Tuko kwenye kipindi sio kizuri. Lazima kanisa lifundishwe ukweli, lijue kupambanua. Hata leo anayeharibu misimamo ya watu ni wenzao. Anamwambia fanya, mbona mimi najisikia amani? Yaani ni amani kabisa. Wanakudanganya hao. Mimi nina amani, unafanya umekwenda. Haleluya. Haleluya. Samueli 15:1 mpaka 11. Hatutasoma. Samueli 15:1, Samueli wa pili. Wa kwanza 15:1 mpaka 11. Hatutasoma. Hizo ni habari za Sauli. Ukifika pale, Sauli aliambiwa nenda Amaleki ukawateketeze kondoo, wanyama wote na wanadamu. Yeye alipofika akaanza kuchagua kondoo wanene wa kula nyama, waliokonda ndo wa kuchinja. Mungu akahuzunika, najuta kwa kuwa nimemchagua Sauli, amerudi nyuma, amehalifu maagano yangu niliyoagana nao. Ndio maana nawaambia ninyi wana uamsho, ninyi wana matengenezo, naomba mnisikilize. Haiwezekani mletewe uamsho, haiwezekani mletewe matengenezo kama hayana maagano yake. Lazima kuna maelekezo namna ya kwenda. Msipodumu kwenye ahadi. Nimesikia ujumbe tu hata juzi hapa, nilikuwa na milipo kwenye ibada hapa, ulitoka ujumbe hapa tukiwa kwenye fellowship kwamba wale mwonaji anasema ameyaona makundi mawili. Kuna watu wamevaa malasta, wamevaa malasta vizuri kabisa na vingine vingi. Halafu kuna wengine pia wale waliovaa malasta, nasema walikuwa wamefundishwa agano na matengenezo, lakini saa hizi wana amani kabisa kufanya mambo aliyoyaacha. Anasema wana amani kabisa. Anaposimama kuonya, anasema wanacheka ndo wanajigonga. Wamelihalifu agano, wamelivunja. Haleluya! Huwezi ukapewa kitu kama kina masharti yake. Amen, amen. Hata wachawi wanapopewa uchawi, kuna agano la uchawi na masharti yake. Na sisi tunapopewa cha Mungu kuna maagano yake. Hicho ulichopewa kina utaratibu wake. Msifikiri hivi hivi tu mtakuwa wachemkaji, hamna msingi. Bwana tusaidie. Jambo lingine, mtumishi yeyote anatakiwa alitumikie agano. Mtumishi yeyote anatakiwa alitumikie agano. Na hapa naomba Mungu akusaidie sana. Watu wengi wanawatumikia watu na wana mzigo wa kuwatumikia watu, sio wito wa Mungu. Hujaitwa kuwatumikia watu, umeitwa kulitumikia agano. Ndio wito wako. Watu utawakuta kwenye agano. Nyinyi mnakuwa na mzigo wa kuwatumikia watu, Ndio maana mnashangaa huduma haziendi. Mnatafuta kuwatumikia watu, msitafute kuwatumikia watu, tafuta kulitumikia agano. Agano lina watu ndani. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu alisema ulipo mzoga na tai wanakusanyika, na watu waelewe hiyo. Kama ulipo mzoga na tai wanakusanyika, maana yake mzoga unawafanya tai waswate. Haleluya. Wapende wasipende, ukilibeba agano lile, agano kilibeba, utatafutwa. Amen. Unanielewa sawa? Unanielewa sawa? Unanielewa sawa? Haijalishi wanafanya fanyeje, beba lile agano. Hatutumikii watu. Ndio maana mnatamani watu wawasifu. Ukisimama kuhubiri haleluya, unatamani watu wapige na makofi nje, wasipopiga unakasirika. We unamtumikia nani? Mungu au watu? Watu washangilie wasishangilie, sijui. Wewe beba agano bila kuogopa Agagi, bila kuogopa Goliati, bila kuogopa nani. Lazima jua Bwana amesema, lazima itekelezeke bila kuogopa mtu. Na Mungu anajifunua kwenye agano lake aliloagana na mtu. Haleluya. Akisema Mungu akisema mwaka huu mkutano wa Injili, hakuna kusema hela zinatoka wapi. Akisema semina, hakuna kusema hela zinatoka wapi. Mbona mnavaa? Mnatembea uchi? Eh? Sasa kwa nini lisitekelezwe? Tukikusudia lazima litekelezwe. Maana tunalitumikia agano la Mungu. Agano likisema katikati ya bahari pana njia, katishaga ukiwa umebeba sanduku, maji yatakauka. Haleluya. Akisema kwenye michongoma pana njia, hakuna kusema nizunguke. Katisha. Agano linasema nikukatisha. Unaelewa sasa? Ukiona Mungu amesema funga siku 2, usiseme sasa itakuwaje, funga siku 2. Hilo ni agano. Akisema siku 3 mimi nitakufa. Huwezi kufa kama Mungu amesema. Kama una uhakika huyu anayesema na wewe ni Mungu, funga siku 3. Unanielewa sasa? Hii dunia inaenda kwa maagano hii. Bila agano hamna, sijidanganye. Bwana tusaidie. Waebrania ule mlango wa 10. Oh, Waebrania 9:15. Waebrania 9:15. Anasemaje? 9:15.
Anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Amen.
Ebrania 8:6. Ebrania 8:6.
Mstari wa 6 anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unamuona Yesu alikuja hapa duniani sio kututumikia sisi. Biblia inasema amekuja ni mjumbe wa agano jipya. Ina maana yeye analitumikia agano jipya. Kwa hiyo yeye Mungu wake ni agano. Kwa hiyo watu hata mkitokea weusi, warefu, wakali, yeye haangalii mtu, haangalii nini, anaangalia agano. Akisema napita hapa, muondokage nyinyi, anakanyaga. Salimia jirani yako. Lile agano lake, Yesu ni mjumbe wa agano jipya, analitumikia agano jipya. Na baba yake ameleta agano jipya, na hilo agano sio la kwake, ni la baba yake. Kwa ndugu zako waokolewe kama sisi, unatakiwa upigwe, usulubiwe ili ndugu zako waokolewe. Kwa hiyo haogopi mkuki, haogopi nini, anatokea tu nikamateni, ndo agano lake.
Amen, amen. Mpaka watu wakasema kwa kweli wewe ni wa ajabu, huogopi cheo cha mtu. Kweli alikuwa haogopi cheo cha mtu. Nyinyi mnawakadiria kushuhudia injili. Ukiona mrefu ana kitambi, huyu. Ukikaona kanyonge unasema ni mwenye kuokoka. Utaenda jehanamu. Mwenye kitambi huyu atashuhudiwa na nani? Mwenye hela. Ila tu mdogo tu mnamnyanyasa. Hilo sio agano. Agano aliyoko mbele yako ni halali yako, lazima sikie neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akisema nenda kumshuhudia mtu fulani, hakuna kusema nitaenda kesho. Agano alisemi kesho, agano linasema leo, na Mungu amekuja leo, maana anajua kesho kuna ajali imetengenezwa, inataka imkute mwenyewe huyo. Na Mungu hakufurahii kufa kwa mwenye dhambi. Anamkamata mtu, nenda kamshuhudie leo, sio kesho. Wewe unajitafuna mdomo kama bibi harusi. Atanieleweje? Atakueleweje? Vya kuuliza vyenyewe hivi. Akuelewe paka, akuelewe nguruwe, anajua yeye wewe ni binadamu. Umetenda mambo yanayokuhusu tu, hilo ndio agano. Afike pale atukane, asema wewe umbwa. Wewe sio umbwa, kwani unamkia? Unaamini mambo ambayo hayakuhusu. Bwana tusaidie. Nenda ushuhudie. Tena wakati mwingine mlikuwa mnakaa pamoja kwenye kijiwe, nenda sasa umempata Yesu, mwambie nimekuja, nimeitwa. Jamani, tunaokolewa tuingie kazini. Haleluya, haleluya. Tunaokolewa tunaingia kazini. Kila mtu wa kushuhudia kushuhudia. Wa injili tunaitaka injili ya moto, sio injili ya lele mama, tutaki hiyo. Mimi sikubaliani. Nyie wahubiri mnisikilizaji, cheni injili za kipuzi. Hoya, hey boss, leo sijui kilienda. Muna lugha za mitaani ndio amewatumia hizo. Acha hizo lugha za mitaani, lete neno lenyewe na uzima wake na afya yake, lieleze lilivyo, linabadilisha mtu. Sasa leo unashangaa wainjilisti wanatuchochea vya barabarani, sijui nini, sijui kilienda, anaonyesha midudu yake. We mmeshiwa injili. Sikia. Na ndio sasa.
Amina.
Unaenda kuingia kazini, unamuelewa? Niliwaambia jana. Hivi kweli kweli wamekamata huku nyuma. Si unakumbuka jana? Wamekamata huku nyuma, mbweha amekamata, amewasha moto. Moto unawaka ni wenyewe. Unawaka moto ndio utasimama kusema oya, sijui kilienda hapa. Utakuacha moto. Moto unachoma. Ni kuieleza kweli huku nalia machozi. Bana moto unawaka. Hiyo ya kuruka si ndio maana unaweza kaanza vizuri ukamaliza vibaya. Acha kabisa hiyo. Libebe neno hata unapotokea uwanjani, unatokea kwenye mkutano, oh, mweusi kama simba, unaiangalia dhambi, unaisagia meno dhambi, kwamba lazima imwache mtu. Na Yesu anafanya kazi na walio busy. Unacheka, unatuhubiria sisi. Beba neno kwa uzito wake. Beba wimbo kwa uzito wake. Ukiona unakuja kuimba, agano lako ni kuimba, naomba beba kwa uzito wake. Unaenda kushuhudia mtu, beba kwa uzito wake. Wewe umeitwa kusafirisha utumishi, beba kwa uzito wake. Wewe umepewa kuombea wagonjwa wapone, nyumba kwa nyumba kuna wagonjwa, beba kwa uzito wake. Kila mtu kwa uzito wake. Jamani, ninawafundisha, ni mafundisho ya mwisho. Yesu anarudi. Haya ni mafundisho ya mwisho mwisho. Yesu anarudi. Nyinyi mnacheka wakati Yesu anarudi, watu wanaendelea kutenda dhambi. Hao mnajisahau tu. We Mungu, sisi hii injili ya matengenezo tuliyopewa Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunalitumikia agano. Mimi nakwambia nikilibeba agano langu ambalo Mungu amenipa, ninakwambia siingilie mtu akasimama mbele. Mbele huna nafasi. Kaa pembeni. Kaa pembeni. Hili ni agano nililopewa mimi. Wewe hujapewa, usinisumbue. Tunaanza kusumbuliwa na maagano mabaya. Mtu anakusema umechoka, mtu amekusema umeshakata tamaa. Hayo ni maagano mabaya. Yanakushindeje maagano mabaya? Agano lako wewe ni nyonge. Beba agano kubwa na uzuri wake. Yesu alipobeba agano jipya lenye utoshelevu, kila anapopitia mapepo anasema tuna nini na wewe mwana wa Adamu? Tuna nini wake? Kaa kwenye maombi kwa ajili ya hiyo injili, kaa kwenye maombi kwa ajili ya hizo nyimbo. Kaa kwenye maombi kwamba ninakwenda kutoa wimbo, wimbo wa kumgusa mtu, wimbo wa kuonana na mtu na matendo yake. Kama ni wimbo, nimewafundisha nyimbo aina nne. Kama ni wimbo wa kuwaleta watu, kuwasema watu, kuwahubiri watu, lazima waseme dhambi zao kweli kweli. Tena mnapunguza na step. Mnanielewa sasa? Mnapunguza step, msichelewe mama. Unaweza kuambia ya mbele, ya kulia, ya kushoto. Huo wimbo wenyewe unadai vilungu. Si wa vilungu huyo. Sasa hizi utachelewa mpaka mlale. Wimbo wenyewe unasema huko sio wa hivyo. Wewe ni virungu tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tuhubiri injili kama vile tutaondoka kesho. Usijiandikie kwamba muda bado sana. Jifunzeni kwa mtini. Ndio mtini wetu. Imezungukwa na majeshi hapa. Asomaye na afahamu. Nyinyi mnafikiri kama bado bado. Mnaikwa sana, cheni kwa sana. Yesu anarudi. Haleluya. Tunalitumikia agano, hatuwatumikii watu. Wakorinto wa pili 3 mstari wa 4 na wa 6. Wakorinto wa pili 3.
Wakorinto.
Wakorinto wa pili 3:4 mpaka 6.
Biblia inasema, na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Ndio.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha.
Unaona, anasema hatutoshi sisi kufikiri neno kwamba ni la kwetu. Tutosheleza kuwa wahudumu wa agano, sio wahudumu wa watu. Tumetoshelezwa tuwe wahudumu wa agano, na ndio maana tuko hapa ili tutoshelezwe tuwe wahudumu wa agano. Na tukiwa wahudumu wa agano, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi. Tutayabeba maagano. Ibada zitaanza kwa wakati wake, maombi yataanza kwa wakati wake, sifa zitaimbwa kwa wakati wake, na zenyewe injili itahubiriwa sahihi, maana ni utumishi wa agano. Hazitakuwepo injili za kulimana. Eti tumekosana na huyu, unamwandalia somo. Hizi nyinyi umekosana na mtu unamwandalia somo, ole wenu. Kitendo hicho kinamuudhi Mungu. Wakati mwingine mimi nikipata ujumbe halafu nikaja kusikia kwamba kuna mtu ana kitu hicho amefanya kiko wazi, ni ngumu sana tena wasiwezi hata nikija hapa, kwa sababu akili naona kwamba amefanya ule, akitaka kusema nafikiri unamsaidia, unamuua. Ujumbe unayemfikia mtu ni ujumbe unayetoka madhabahuni, huelewi lolote. Paulo anasema niliazimia nisijue mambo yoyote ninapokuja kwenu, ila msalaba wa Yesu peke yake. Huo mambo mengine nitamani nisijue, ndio nakuja nao hapa kama nilivyokuja nao mimi hapa. Unabondwa huko. Sema na wanangu habari ya maagano, na mimi nitakuwa na mwaminifu hapo hapo hapo, amini hapo hapo. Maanake naelewa, ukiona Mungu amesema Wiki hii ni hii, unaelewa Mungu yuko hapa na watu wako hapa. Ili uelewe ninachokisema. Angalia kama maisha yako uliyohudhuria kongamano hili unaruka kwenye somo. Huruki. Yaani ukienda huku naona nimekuja huko huko. Zunguka kuliko huko huko. Huku huko huko. Yaani Mungu anaelewa watu wake. Mimi sielewi. Na mimi nakuwa mwaminifu kufanya kila ambacho Mungu anachokitaka. Amen, amen. Semani amina. Walokole amina. Tuko kwenye injili za mwisho mwisho hizi. Na sisi tusihubiri hafu tukakataliwa. Hapana. Tunatamani Yesu na sisi tuwe miongoni mwa watakaye kwenda. Amen, amen. Jamani amina. Ni muda wa kuwasamehe watu. Ni muda wa kuachilia watu. Ni muda wa matengenezo muda wote. Hatujui Yesu anashuka lini. Sio muda wa kukaa na uchungu. Haleluya. Sio muda wa kukaa na uchungu. Tena Mungu ananiambia kuna watu nitawaombea, nitawaombea. Kuna watu wameumizana. Nitawaombea. Mungu anataka kanisa litengeneze. Haleluya. Haleluya. Sikia. Andika kipengele hiki. Kumbuka siku za ujana wako ulisema nini kwa habari ya kumtumikia Mungu? Kumbuka siku za ujana wako ulisema nini kwa habari ya kumtumikia Mungu? Maana yake kile ulichokisema mpaka leo kinaishi. Kinaweza kikawa kama umekiasi, maana unyimu mnasema hapo mnasahau. Mnafikiri Mungu anafanya kitu kingine. Sikiliza, mimi wakati sijajua hata kusoma, sijajua kwamba nitakuja kusoma, sielewi. Kiliwaka ndani. Kilipowaka ndani, nikamwambia Mungu, kilifungua mimi nikajua kusoma. Na mahali pengi nikiwaambia watu mimi sijaenda hata darasa la sifuri, wao wanielewa. Wao wanielewagi. Mahali pengi nikisema na Mungu hawanielewi kwamba sijaenda hata kwenye darasa la sifuri. Haleluya, haleluya. Sikiliza, moyo wangu ulitaka kumtumikia Mungu na ulikuwa unawaka. Sasa sijui kusoma, unalipuka, sijui kusoma. Nikiwaona watu wanahubiri Injili, wanafundisha, wivu unapanda huku ndani, yani kinalipuka kitu. Siku nyingine nikaplani kwa akili ya darasa la mama na baba kwamba sasa hakuna sababu. Sikiliza, sikiliza maono yangu yalivyokuwa mabovu, lakini Mungu akatokea mahali pake. Nikasema sasa nitafanya hivi, ninaelewa, nitafanya hivi, sijui kusoma sasa, nitanunua radio cassette. Nikinunua radio cassette halafu ninanunua kanda za mahubiri. Kipindi kile kulikuwa na radio cassette, sio vya leo hivi. Kwa hiyo ninachukua zile kanda za mahubiri ya watumishi mbalimbali, nitakuwa nasikiliza, naingia kazini, nasikiliza, naingia kazini, kuwahubiri watu Injili. Nikasema hayo maono, kamshukuru Mungu, kamshukuru Mungu. Hii na mimi naona hii nzuri sana. Tayari miaka mingi kweli nikaanza kuyatumikia maono. Kuna mtumishi mmoja alihubiri mkutano mmoja Makambako. Huyo mtumishi saizi amelala, alikuwa wa Mbeya, alikuwa mwenyekiti anaitwa, amelala saizi, mwenyekiti wa mkoa wa huduma NRC anaitwa Masaka. Alihubiri mkutano pale miaka ile, na kuambia aliipiga roho ya dunia, nilimpenda sana. Piga roho ya dunia, akaipiga kweli. Na mimi nikasema safi, sasa haya ndio ya kuhubiri. Nikaanza kununua kanda, nikanunua kanda.
Niliponunua kanda nikasema sasa hela ya kununulia redio sina. Ninunuage kanda, Mungu atakuja kunipa muujiza kurudia kununua redio cassette. Sasa hizi kanda zinaharibikaga na vumbi. Nikachukua karatasi, nikalikunja mara kukunja mara kukunja mara kukunja, nikaziweka ndani, nikafunga. Miaka nenda zimetunzwa hapa. Unaelewa ninachosema? Wakati nimezitunza humo, mimi naendelea na maono haya. Ghafla Mungu akaamua kunifunulia macho nianze kujua kusoma mwenyewe, maana nina maono ya kukopi. Hataki nihubiri injili ya kukopi, anataka niipate mwenyewe. Akafunua macho yangu, ndo nikaanza kusoma. Ile ninaanza kusoma tu, nilikuwa ninalala nasoma Biblia kabisa, nilikuwa nalala nikikaa hivi sebuleni mpaka asubuhi, naona muujiza wa namna gani. Sasa ndugu yangu, tumegharimiwa namna hiyo ndio tuanze kuhubiri injili za kipuzi? Sio wengine tukutakiwa kabisa. Palikuwa penye na kuna watu wamesoma wazuri kabisa. Sisi tutakuwa tufanyeje sisi? Sio kuokota chini. Tumepewa hizi. Tuanze kuwapaka paka mafuta wakati hujaoga. Hujaoga tunakwambia hujaoga. Umevaa mpasuo tunakwambia ni mpasuo. Hakuna kusema lakini nguo nyingine, nguo nyingine si. Situkwambie mpasuo. Tikisa mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya. Mungu anatutosheleza tuwe wahudumu wa agano jipya. Kwa kila mtu anakabidhiwa agano lake. Huyu ni agano la kuimba, huyu ni agano la kuomba, huyu ni agano la kutoa hela, huyu ya kufanya nini? Ni agano lake, asiingiliwe. Ninasema na mtu hapa, Mungu anasema na mtu hapa. Bwana tusaidie. Kumbuka ulisema nini? Ukiwa kijana ulisema nini? Wengine hapa wanaweza kawa wanafanya biashara zinaharibika. Nini siku za ujana ulisema nini? Yaani mimi Mungu, tena mwingine alikuwa binti. Yaani mimi Mungu, haleluya, ukinisaidia nikapata mume, nitakutumikia, sitakaa nyumbani. Ulipopata mume, saizi unakoroga tu mapishi. Umesahau injili. Ulisema nini? Litakutesa lile agano ulilosema. Ulisema nini? Yaani mimi nikiona Mungu umenipa mume, yaani Mungu uko chumbani kwako unalia. Mungu akasikia kwamba mwanangu, ninakupa mume tena mpole. Huyo mpole akaage na watoto. Wewe unaenda kwenye mkutano wa injili, wewe unaenda wapi? Saa hizi umepewa tena mume mpole, ndio mjakalia hapo. Ah, safi. Haya, kitakachokutesa ni lile ulilolisema mwenyewe. Ndio maana unaweza kuona kwenye kanisa kuna watu wana nguvu, muulize mwana maombi, mwimbaji, anafanya kazi gani? Yeye yupo tu, yeye yupo tu. Haya, soma kitabu
Mstari wa 20 anasema, kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema, mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba.
Soma tena.
Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako
Tangu zamani umevunja nira yako,
na kuvipasua vifungo vyako,
umepasua vifungo vyako, ukasema sitaki saa hizi mimi kutumika, hakuna faida kabisa.
ukasema, mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba.
Umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba. Ezekieli 16.
Mstari wa 60. Ezekieli 16 mstari wa 60. Kumbuka ulisema nini. Na wakati mwingine unasema nini kipindi kipi? Kipindi mambo yamenyoka. Yamenyoka, unasema yote. Mimi hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mungu kinipa mimi uchumi wangu kabadilika. Yaani watumishi wa Mungu tawasafirisha saa hizi. Yaani nitapakiaga siku kwa gari langu au kwa pesa zangu na nini. Ehe. Leo litakusumbua hilo agano. Ezekieli
16 60.
60.
Walakini nitalikumbuka agano langu nililofanya pamoja nawe
Lakini nitalikumbuka agano langu nililofanya pamoja na wewe
katika siku za ujana wako,
katika siku za ujana wako,
nami nitaweka imara agano la milele pamoja nawe.
Nami nitaweka imara agano la milele pamoja na wewe. Kwa maana yake huyu mtu alifanya agano na Mungu siku za ujana, na Mungu anasema nitalikumbuka. Hata kama yakizeka, nitalikumbuka agano nililoagana na wewe siku za ujana, siku ukiwa kwa baba yako na mama yako, tuliagana jambo. Haleluya, tuliagana. Ndio maana siku za utasa wa Hana, Mungu aliagana na Hana. Hana aliagana na Mungu, ukinipa mtoto nitakupa. Hana hakusahau, alipopewa mtoto alienda kupeleka. Na ndio maana anachokifanya Mungu siku zote za maisha yako, anafanyeje? Soma Zaburi, anachokifanya Mungu kwenye maisha yako. Soma Zaburi ya 25 mstari wa 14. Anachokifanya 25 mstari wa 14.
Zaburi
25 14. 25 14.
Mstari wa 14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao,
Siri ya Bwana iko kwao wamchao,
naye atawajulisha agano lake.
Ndicho anachokifanya Mungu siku zote. Siri ya Bwana iko kwa mchao, na yeye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi ya kuwajulisha watu agano lake ili watumike ndani ya agano. Na siku saba ya kwanza mpaka ya leo, agano lake na wewe.
Amina.
Muliagana nini? Muliagana nini? Muulize jirani yako, mliagana nini? Muliagana nini? Sisi tunafikiri Mungu anasahau. Anasema nitakumbuka agano lako nililoagana na wewe siku za ujana. Siku za ujana niliagana na wewe. Bwana aliye hai akusaidie. Niseme na wewe kitu cha mwisho. Nataka niombe. Sema na wewe kitu cha mwisho. Ishara ya agano la Mungu. Ishara ya agano la Mungu. Yaani utajueje kwamba umebeba agano la Mungu? Ishara yake ni ipi? Kama unalo agano la Mungu tayari limerudi, utaona ishara hii inayohitaji. Ishara ya agano la Mungu. Ishara ya agano la Mungu ni wivu wa Mungu. Ishara ya agano la Mungu ni wivu wa Mungu. Wivu wa Mungu. Na wivu lisikuchanganye tu hilo neno. Sasa wivu ni nini? Wivu ni ghadhabu yenye majilipizi. Wivu ni ghadhabu yenye majilipizi. Wivu umebeba kulipa. Wivu umebeba uchungu. Wivu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii ni ishara, ukishaona una agano la Mungu, kunakuwa na wivu wa Mungu ndani. Ule wivu unakaa hivi. Ukiona Ukiona watu wanalewa, wanazini, kama umebeba agano la kiinjilisti, unaona watu wanalewa, utasikia huku ndani kuna wivu, kama ningewahubiri injili hivi, yaani unaumia. Ujue kuna agano la kiinjilisti ndani yako. Haleluya. Watu wanapotenda kitu fulani, ishara yake ni ule wivu, yani shauku, ile hamu, ile kiu, ni wivu wa Mungu. Sasa nimekuambia tafsiri ya wivu. Wivu ni ghadhabu yenye majilipizi. Mithali 6:34. Hatusomi Mithali 6:34. Ninachotaka nisome mstari huu hapa, mimi nataka tusome mstari michache tu, nataka tuende tukaombe. Amen, amen. Huo wivu ni nguvu ya kutumika. Huo wivu ni nguvu ya kutumika. Kama umeondoka wivu wa Mungu ndani yako, utasikia hutaki kuimba, hutaki kufanya hili, hutaki kufanya hili. Wivu wa Mungu umeshayeyuka ndani, haumo. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme 19 mstari wa 14. Yohana 2:14 17. Kitabu cha Wafalme 19:14. Mfalme wa kwanza 19:14. Yohana 2:14 17. Aha, anasema 14.
Mstari wa 14 anasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Eliya anaumia ndani ya moyo. Ametembea mpaka amefika kwenye mlima. Mungu anamuuliza, Eliya, unatafuta nini huku? Anasema, nimeona wivu mkuu. Wana wa Israeli wamebomoa madhabahu na wamezivunja madhabahu, wamewaua manabii, na mimi wanatafuta waniue, na ndio maana nimekuja huku, naona wivu. Maana yake wivu ndio umenifikisha hapa. Nimekuja niwastaki kwako, nimekuja niwasemelee kwako, nimeona wivu. Unapoona watu wanazini unajisikiaje? Unapoona watu wanakufa katika dhambi unajisikiaje? Unapoona ibada mmepatana kufika saa 10 mnafika saa 11 unajisikiaje? Mko watu wangapi? Mko watu sijui 200, sijui 100, sijui 50, mnatoa 200. Unajisikiaje? Kama una wivu wa Mungu ndani, lazima kuna kitu kitapiga kelele, utasikia machozi. Wa kuomba atasema nitakwenda kumtafuta Mungu. Mwalimu atasema Mungu nipe ujumbe niseme na kanisa. Ule wivu ndo nguvu ya kutumika, na ndio maana shetani wanaufyonza ule. Umeshaipata Yohana
14 hadi 17. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa
Na kondoo na njiwa,
na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa,
akafanya kikoto cha kamba,
akawatoa wote katika hekalu,
akawatoa wote katika hekalu,
na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha,
na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha,
akazipindua meza zao, Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa,
kazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya,
yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa
Wanafunzi wakakumbuka ya kwamba imeandikwa,
imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kumwaga fedha za watu, kumwaga nini, kupindua meza, ulikuwa ni wivu wa baba yake, unamula, unatafuna ndani. Akaamua kusimama kwa zamu yake. Leo kuna watu wengi wa ndani.
Amechelewa ibadani, haoni wivu. Amefanya hivi, haoni wivu. Pole. Beba agano likakusaidia. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Weka vizuri vitabu vyako. Wakati huo pale ulipo, naomba unisikilize.